Yes, it is the beautiful time, beautiful day. Karibu sana mwana michezo, karibu sana, ikiwa ni siku nyingine njema kabisa tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kupashana mawili matatu ambayo yanakuwa yanajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Nikwambie tu bila wasiwasi, bila shida yoyote ile, wewe ni mwanafamilia na wewe ni mtu muhimu zaidi kuliko unavyojifikiria, kwa sababu uko hapa na umeamua kutusikiliza na kutufuatilia. Basi nikwambie kitu kimoja, kama ndo kwanza unaungana na sisi, hakikisha unabonyeza button ya subscribe, alafu itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa, au sio bana? Yes bwana, kuna sakata ambalo limekuwa likiendelea kwa muda mrefu likimuhusu Haji Manara pamoja na TFF akiwemo Wallace Karia, ambapo tunafahamu Haji Manara anatumikia adhabu ya muda mrefu ya kutokujihusisha na masuala ya soka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, na jamaa kama amekubali hivi na alijaribu kukata rufaa lakini hakufanikiwa na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ameendelea kuitumikia adhabu yake na haruhusiwi kuhudhuria kwenye kiwanja chochote cha mpira ama kushiriki kwenye aina yoyote ile ya michezo hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania vile vile. Yes, siku ya jana ilisikika interview ya rais wa TFF Wallace Karia alipokuwa akifanya interview na moja ya chombo cha habari kikubwa duniani DW Deutsche Welle. Na alisikia kusema kuwa Haji Manara ni rafiki yake na Haji Manara ni kijana wake na hawana shida na ni marafiki sana. Kwa hivyo akasema kwenye kukata rufaa sidhani kama alifanya hivyo, na Rais Karia anasema laiti kama angefanya hivyo labda haki yake angeweza kupata na angeweza kusikilizwa. Kwa hivyo yeye anaona hakuna shida kama angefuata taratibu ambazo zinatakiwa, basi nafikiri swala hili lingekuwa limekwisha isha. Yes, baada ya mazungumzo hayo Haji Manara bana akaja akaposti hiyo na akaweza kucomment akasema, mmenionea wazi wazi tena mchana kweupe, mkanidhulumu kwa kunipa adhabu kubwa ya kikatili, na sasa mna kampeni ya kufuta jina na legacy yangu. Hata yale mema niliyofanya katika hamasa ya soka la Tanzania mnataka kuyafuta. Mnataka hadi kuhalalisha hii dhuluma kwa kudai eti mimi nilikuwa rafiki yenu. Toka lini tushawahi kuwa marafiki kwa namna yoyote ile? Yaani kuhalalisha hii dhuluma iwe hadi kunisingizia urafiki? Too much wakubwa. Mmeshaamua kunionea, basi niachieni maisha yangu, lakini sio kuendelea kuchafua taswira yangu daily. Mnanifanyia hivi utadhani nimeua au kweli nimemtusi mtu au mimi sio Mtanzania labda. Yaani naonewa ndani ya nchi yangu na mwoneaji anatoka public kuhalalisha dhuluma. Suni nitakuja hadharani kutangaza kuachana na kila kitu kuhusu football, isije kutolewa uhai wangu nikaacha familia yangu bila sababu. Najua hapo mtafurahi na mtaniachia maisha yangu yawe salama. Serious, kiongozi mkubwa kama huyu anatoka hadharani na kusema nimekosea taasisi, ilihali jambo hili limetokea mbele ilihali jambo hili anasema ilihali jambo hili limetokea mbele ya umma na viongozi wakubwa tu wakiwepo. Tanzania tumefika huku, ndiyo hivi vyeo vinatupa nguvu hiyo ya kudhalilisha wenzenu ili tu mpate utukufu. Okay, tumwachie Muumba mbingu na ardhi, ipo siku watatenda lililo sahihi inshallah. Yes, huyo ni Haji Manara akitoa malalamiko yake kwa viongozi wa soka na kutangaza kuwa ataacha soka. Lakini Mange Kimambi amekuja akaposti akasema watakataa, ila ukweli ni kwamba soka la Tanzania lilishakufa. Wewe ndio umerudisha kwenye midomo na macho ya watu. Mpaka useme bado, mpaka useme. Anasema mara pap Manara kawa waziri wa michezo, nyie pimbi sijui mtaficha wapi sura zenu. Kiukweli huyu Karia ni zaidi ya Yuda Iskarioti, msaliti mkubwa. Ni ngumu sana kutenganisha Manara na hamasa ya michezo. Unaweza kuwa humpendi Manara ila ukweli haubadiliki. Hata wewe unayesoma hapa kuna watu wanakuchukia ila haubadilishi kuwa kuna jambo unaliweza na kwa ubora sana. Kosa kubwa ni kutaka kuzichapa na rais wake, anaweza hata kuzichapa na Mama Samia. Mungu yupo huyu.
Mtu atakufa, atakuja kufa vibaya. We bwana tulia, dawa ikuingie, unajilizaliza sana na kutia huruma nyau wewe. Anasema kumtenganisha Haji na mafanikio ya soka letu ni dhambi kubwa sana. Jamaa amehamasisha sana mchezo huu, watu wengi wamependa kufuatilia mpira kupitia yeye. Ana vitu vyake vya kipekee, amebarikiwa katika swala zima la kuhamasisha. Huyu anasema huyo Karia hana lolote, na huyo Manara anasema rafiki yake kwa sababu yuko Yanga, lakini angekuwa Simba angetozwa faini tu. Achana huyo tumbo tumbo bwana, kama waliweza kumfungia Mwakalebela kisa alitaka kugombea urais wa TFF na uchaguzi ulipoisha akasamehewa sembusa wewe. Mungu yupo atakulipia inshallah. Hizo ni comment na hayo ni maoni ya watu wanaendelea kusema. Anasema msikimbilie comment, nendeni mkasome vizuri kabla kabisa alichoandika Haji Manara. Kuna kitu ambacho kinagusa hisia za watu wengi sana na pia kuna somo. Anasema hata usijali Haji, hii vita ni ya Mungu, yana muda basi, subiri uone. Da I say, na mimi siku hiyo hiyo ndio nitaachana na mambo ya mpira. Wanasimba tukata tiketi, hizi ni propaganda, wanahaha saizi kila kiki inabuma. Akome sio rafiki yako, aache unafiki. Buga buga, mwachie Mungu, ipo siku watalipwa. Wanasimba msiumbishwe na mbinu hizi za uto kupoteza hamasa za African Football League. Mpuzieni kwanza, yeye mweupe aende kwa wazungu wenzie. Bana usiache football, hii ndio karama yako please. Usiwape wanachokitaka wao, wanaokupenda wengi tu. Anasema tulia, dawa ikuingia, alafu nahisi ukitangaza kuachana na mambo ya mpira itakuwa ni story, maana kila siku unatishia kuachana na soka. Achana na soka basi, au unahisi usipokuwepo wewe mpira wa Tanzania utakufa? Acha propaganda bro. Anasema wala usijali Bugatti, legacy yako sio ya kichupli chupli, ni Mungu alikuchagua koo wa kukushusha ni yeye pekee, sio hawa kina Chopeko. Kwa hiyo wewe ulitaka utukane viongozi uache tu. Huyo ni swali wakufungie hata maisha kaka. Mwenyezi Mungu ni wetu sote na ndiye mwenye haki inshallah. Hayo ni maoni ya wadau ama mashabiki mbalimbali wa soka wakicomment kwa kile ambacho ameweza kukiandika Haji Manara. Anasema huyu Msomali ana roho kubwa sana. Karia muda wake unaisha lini? Sisi tunakuomba daima, itapita tu. Huyu anasema kumekucha, Mwamba anamaanisha ushikaji kwenye michongo si kitu. Hii ndio Tanzania bana. E bwana, hizo ni comment za watu wameweza kucomment juu ya posti hiyo ya Haji Manara. Asante sana kwa kuwa na sisi, endelea kutufuatilia, na hii ni Mashushi TV's brand of East Africa.